Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, awali ya yote twamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma ziada kipenzi cha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaendelea kufundishana darasa zetu katika siku tukufu ya Ijumaa. Nimerudi tena mjini kufundisheni, kukuelekezeni na kukupeni faida ya Shamsa, kukupeni faida ya Shamsa. Ikiwa kama wewe ndugu yangu bado hujasubscribe, basi naomba usubscribe channel hii na uweze kucomment na uweze kutoa maoni yako, ili mradi uweze kujifunza kila kesho tunapoyatoa masomo haya biidhnillahi taala alkarim. Mbele yenu kuna shikeri ya Shamsa, yani shikeri ya Shamsa kimfano kama leo siku ya Ijumaa, Shamsi yuko saa Zuhura tardi kamari zuhari mushtari mirihi, Shamsi yuko saa 7. Mfano nyumbani kwako yeye akakujia mgonjwa au ndugu akakujia au mtu yoyote akakujia mbele yako akiwa amekuja na saa hii ya Shamsi, basi lazima ujue matatizo yake. Nataka ufahamu matatizo yake na ujue bila kutumia kupiga kile kioo, yaani ukapanga zile shikeri mpaka milango ya 16. Sasa mimi leo nataka nikupe njia nyingine kabisa mpya ambao huwezi ukakaa na kwa kupiga mpaka milango 16. Yaani unaweza tu kaandika tu shikeri hiyo moja kisha ukamtazamia mtu matatizo yake. Mathalani kama hiyo Shamsi mnavyoiona, masomo yaliyopita nilifundisha kutazama, kuzungumza, kukutana, kuvuta na kuachana. Kwa hiyo kutumia shikeri hii ya Shamsi unaweza ukaitafsiri shikeri ya Shamsi, huyu amekuja anatazama nini, hicho anachokitazama na yeye kina msimamo gani? Shamsi anatazama umra. Yani unaweza ukapiga shikeri ya Shamsi moja tu alafu ukachola zile, ukachola mstari wa chini, ukachola zile shikeri 16 bila kutumia kioo kile, ukachola tu mstari 16, ni ukazipanga shikeri hivi mpaka 16, kisha ukaanza kutazama bila kupiga kile kioo na kuzalisha umati. Kwa hiyo kitacho ili upate kujua wewe huyu aumwa na nini, asumbuliwa na nini, basi utamwangalia Shamsi. Shamsi anatazama nini? Chini ya mstari wako uliopiga kuna hizi namba, hizi namba ndio zinakupa majibu. Kwa hiyo Shamsi anatazama nini? Shamsi utaangalia anachokitazama hiki hapa. Anatazama nini? Anatazama umra. Yaani anatazama hii nyota ya umra. Nyota hii ya umra na yeye inazalika msimamo mzuri, lakini msimamo unakuwa wenye kufungika, wenye kuwa na hofu. Kwa maana huyu Shamsi anatazama shikeri ya umra. Hiyo anayotazama iko wapi? Hapo ilipo ipo katika baiti ya tumbo, yani hapa katika 15 yuko tumboni kwenye baradha. Tutakuja kukuelekezeni inshallah, ikiwa hapa ni sehemu gani, ikiwa hapa ni sehemu gani. Lakini kwa leo faida hii inatoa kwa Shamsi. Shamsi anatazama umra, ambayo huyo umra yupo kwenye baraza lake. Ni uharibifu huu anaotazama kwenye baraza lake, yani baraza lake limeingiliwa na uharibifu. Na vile vile Shamsi huyu anatazama tumboni pia, tumboni kuna uharibifu. Uharibifu wa nini? Uharibifu wa vidonda vya tumbo, uharibifu wa kuharibu mimba, uharibifu kama ni mwanaume basi atakuwa na maradhi ya ngiri, atakuwa na maradhi ya tumbo, atakuwa na maradhi ya sehemu za siri za kwake yeye, atakuwa na maradhi ya kiuno kinamsumbua sana. Kwa hiyo Shamsi anatazama hayo maradhi, na vile vile nguvu atakuwa hana. Huyu mwanadamu nguvu zake zitakuwa zimeporomoka, yani ule bodi la mwili wake litakuwa nguvu ni hafifu, kwa maana Shamsi ndio anatazama uharibifu upo kwenye baraza lake. Naombeni mnisaidie jamani, na uharibifu kwenye baraza langu, uharibifu ambao sio mzuri, uharibifu wa kifo, mambo yangu kufa, kuumwa mimi na maradhi ambayo yasiyoponeka, mfano mathalan vidonda vya tumbo, kensa. Haya pia ni maradhi ya kensa, maradhi ya nini, ya ngiri, tezi, tunasema tezi dume, maradhi ya kiuno. Kama ni mwanamke anakuwa unamtafsiri kwamba huyu anaumwa na maradhi ya tumbo na anasumbuliwa sana na kuharibu mimba, na akishika mimba inatoka, na tumbo vile vile linajana lenye kutembea ndani ya tumboni mwake, anahisi kama ana mtoto, mtoto huwa anacheza lakini mtoto hana, akienda hospitali akipima hakuti kitu chochote. Na vile vile pia na huyu mwanamke pia ana vidonda vya tumbo, na vile vile pia huyu mwanamke ana maradhi, ana vidonda au ana fungus katika sehemu ya mfuko wa uzazi. Yapo mengi hapa ya kuelezea.
Yani kwa haraka tunamjua mwanamke huyu au mwanamume huyu aliyekujia kwa wakati huo wa Shamsi. Katika maradhi ya kichawi huyu amefikiwa kaburini, ana maradhi ya cheketu, ana maradhi ya cheketu, amemsimamia jini mbaya mwenye kuharibu mimba, kutafuna watoto. Amefungwa huyo, amezikwa katika siku gani? Amezikwa katika siku ya Jumanne, mtu huyu amefanyiwa tatizo hilo. Lakini Shamsi vile vile inazungumza shikeri moja tu, inazungumza nini? Inazungumza msimamo wa ahayani, ambao msimamo wa ahayani umefungika. Maana yake Shamsi anazungumzia nini? Anazungumzia ahayani. Ahayani ni kitu gani? Ahayani ni kwa Shamsi tumeona hapa ahayani kwa Shamsi ni asili, ni asili. Lakini pia ahayani kishkeri na maana ni kiwiliwili au ni kivuli, kivuli cha mwanadamu huyu kimepotea, nyota yake imepotea, msimamo wake umepotea, umekufa, umeharibika, nyota zake zimefungwa kwenye kaburi, kivuli hana huyu mwanadamu kile cha ubinadamu. Kwa hiyo mambo yake na msimamo wake atakayokusudia yatakuwa yenye kuingia katika mtihani. Au pia Shamsi huyu anazungumzia asili yake, anaizungumzia asili yake ipo katika hofu, asili yake imepotea, asili yake iko mbali na yeye, kheri zake ziko mbali na yeye, zinakuwa zenye kufungika. Lakini pia kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa. Hapo pia anazungumzia dua, anaweza akazungumzia dua ya mushtari, anazungumzia msaada ili apate msaada wa kufunga. Lakini hapa sana sana kwamba zile kheri zake na msimamo wake upo katika sehemu ya kiza. Lakini Shamsi kila siku huwa anakutana na uchawi katika harakati zake, kazi zake zimekuwa ni ngumu sasa hivi. Huyu mtu aliyekujia muda huu, yani shida kazi, kwenye kazi zimekuwa kuna fitina kubwa sana, fitina, watu wanamfanyia fitina, kazi zinaporomoka. Alikuwa yuko juu kikazi, lakini kila siku anazidi kushuka, anakutana na uchawi wa watu, fitina za watu, uadui katika kazi, ana uadui mkubwa sana katika harakati zake za kutafuta, kuna uadui mkubwa, kuna uchawi huu umesimama. Uchawi huu pia umesababishwa na ndugu zake au ndugu zake wa kiume wamemsababishia uchawi huo, au marafiki zake wa kiume au majirani zake wa kiume. Lakini Shamsi pia vile vile huwa aelewani na huyu mwanaume. Huyu Shamsi ana adui mmoja mkubwa sana, huwa haelewani naye. Lakini huyo na huyo mkiwaweka ndio unapatikana kikwazo cha Shamsi. Shamsi anakwazika sana na huyu jamaa. Huyu jamaa sasa ni nani yake? Kwa hiyo lazima tuangalie, huyu hapa ni baba yake, 5 6 7, huyu ni mama yake, huyu ni mjomba wake. Shamsi aelewani na mjomba wake, huyu bwana aelewani na mjomba wake, anamfanyia uadui mkubwa, anamletea vikwazo kwenye kazi, kwenye makusudio, kwenye harakati, kwenye kujikwamua.